Gangana Info Channel. Subscribe now.
Inakuwaje kama kaa basi ni hapo na kuna kitu fulani nakifanyia hapo kwa corridor. Bado tumebahatika kukutana na producer mmoja matata sana, Abby Daddy Abidenga. Lakini Abby Daddy sasa hivi si sana kama miaka miwili mitatu. Kuna nini iliyopita?
Unajua tunakuwa nilikuwa na familia, nilikuwa nalea in short.
Wewe umepata mtoto.
Yeah, na nimejaliwa inshallah.
Umejaliwa.
Kwa hiyo nilikuwa nalea, kwa hiyo lazima ujifunze kulea, malezi, baba anatakiwa awe vipi. Kwa hiyo muda mwingi sana nilikuwa ndani. Nadhani wote ambao wana watoto wanaelewa. Kwa hiyo muda mwingi niliuweka kwa mtoto, lakini vile vile nilikuwa naendelea pia mdogo mdogo na kazi mbili tatu ambazo nazifanya nje ya mziki. Kwa hiyo this time tumerudi, tushamaliza ulezi, tushajifunza nini maana ya kulea basi.
Mtoto ameshakuwa.
Yeah, mtoto amesogea.
Nipe experience kidogo. Kulikuwa na kampeni ya wazazi kwenda baba kushuhudia mzazi mwenzake anapojifungua. Wewe umepata nafasi hiyo? Ulienda kule?
Ise kule sijathubutu. Sio mchezo, sijaenda na sijataka kuingia. Haya.
Lakini ulishawishiwa hivi na madaktari na mzazi kidogo mwenyewe?
Hapana, sijashawishiwa bali ilipofikia hatua ya mtoto tayari kuja duniani, tulinipeleka tu hospitali akaingia theater basi.
Na wewe ni mtoto wako kwanza?
Mtoto wa pili huyu.
Pili. Wewe ni wa kike kiume?
Kike wote, na watoto wa kike wote.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nashat.
Wanasema wavulana ambao wanachepuka chepuka sana waga wanapata watoto wa kike. Kwa hiyo Abby Daddy itakuwa ni hivyo. Wazalia.
Hakuna hiyo shida. Hamna, unajua
Lakini hiyo masela si wanakaa wanasema hivyo.
ya hizo stories zipo, watu wanaongelea, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unajua Mungu akiamua kupanga lake basi huwezi kulipangua. Kwa hiyo tunaishi kwa imani.
Abby Daddy ni Korogwe Tanga eh?
MKO kabisa, Korogwe Tanga bana.
Pindi fulani zilikuwa zinapigwa ngoma fulani kama mdumange mdumange hivi. Ile ni kwa sababu wewe umetoka Tanga ndio maana ulikuwa unadumbukizia zile mambo.
Ya, unajua nyumbani ni nyumbani na maproducer wote waga waache asili zao za kwao. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichukua asili kabisa moja kwa moja. Ndio maana tukawa tunasikika midumange kutokana na unajua Korogwe Wasambaa wengi, Wazigua, eh? Kwa hiyo lazima niondoke na kile kitu.
Wanasema upepo umehamia kwa S2kzy na Abbah. Wewe utakuja kuingia hapo kweli, utarudi tena maana yake Abby Daddy ulikuwa hapo nyuma, ilikuwa kweli Abby Daddy kila mkwaju ni Abby Daddy, Abby Daddy. Sasa hivi hapa upepo upo kwa hao jamaa wawili wanasema hivi.
Unajua kwenye game yetu ya Bongo iko hivi. Unaanza kuwa mdogo, unakuwa. Sawa. Kwa hiyo hizo stage ambazo wako wao mimi tayari
Ulishazipita. Jibu moja la kibabe sana. Jibu la kinyama sana.
umeona. Kwa hiyo ina maana umeona hata hao wenyewe pia watakuwa, watakuja wengine. Ina maana wengine nao wataiti, watasumbua.
Maanisha kukua ni kupotea.
Hapa sio kupotea.
Maana wewe umekuwa sasa usikiki, ukiacha mbali za uzazi, nazungumzia utarudi tena kweli kama ile ilivyokuwa mwanzo?
Lazima nirudi. Kwa nini sirudi? Na kipaji kikubwa na uwezo mkubwa, ila kwa sasa hivi ninachokifanya ni biashara 100%. Unajua unaweza ukasikia kelele za producer. Hizo zinaweza zikatokana na kutafuta wasanii, au naweza nikasema mimi binafsi naweza nikapiga biti kama 10 sijulikani, au sio, nataka nijulikane. Kwa hiyo lazima nitafute wasanii 10 niwape biti for free, bure.
Bure tu.
Sasa Abby Daddy saizi kama nishakwambia nina mtoto na
Hiyo ilikuumiza sana. Wakati unaanza kutoka inabidi ufanye vitu fulani for free, wasanii fulani hivi labda wakubwa, utoe ngoma uhiti lakini hauna kitu. Sasa hivi unaona nataka nipate kitu. Ilikuumiza kipindi kile ama ilikusaidia?
kwa kufanya ngoma nyingi haikuniumiza, imenisaidia sana kwa sababu imenifanya nitambulike, niheshimike, niaminike na niweze kupata riziki pia kupitia ninachokifanya. Kwa hiyo haikuniumiza, ila kwa sasa hivi spidi lazima ipungue. Ndio maana nakwambia hata hao unaowasikia ile yeah, itafikia hatua mbona anapiga shughuli nyingi alafu unajua zile. Kwa hiyo lazima mtu awe serious kidogo, ndio ile.
Sasa unatisha watu kwamba sasa hivi Abby Daddy anaenda kutoza tozo kubwa sana kwenye biti, anashindwa kusaidia wa underground.
Hapana, mimi yaani cha kwanza kabisa mimi underground huwa nawafikiria sana na waga stores, yani kuanzia mi si stores kuanzia milioni milioni kushuka chini. Ushaona. Kwa hiyo Siwezi eti kwamba nao niko hivi, nimeshafanya kazi nyingi for free, kwa hiyo nianze kukaza, hapana. Na watu wangu binafsi ambao nimewachagua kufanya nao kazi chache, kama niko na Richard Mavoko, kazi unazisikia, unaziona zote hizi zimetoka
Mpaka sasa hivi bado Mavoko upo naye?
Niko na ngoma si zote hizo anazotoa zimetoka kwangu. Nyimbo zote anazotoa zimetoka kwangu.
Kipindi fulani Kiba naye alikuwa amefanya kazi naye, labda hivi karibuni tutegemee naye utafanya naye kazi.
Kama upepo wake utamruhusu, feeling zake zitamruhusu kuja, kinawezekana. So unajua producer mpaka
Sasa naona kama kwenye moko, kwa moko sana.
yeah, ndo hiyo tunazungumzia vizazi. Sasa hizi ni kizazi cha kina Moko, kizazi cha kina S2kzy, kizazi cha kina Abbah, umeona bwana. Yeah, hata mwanzo walianza wakina P-Funk, wakina Master J, ushanielewa. Kwa sasa hivi wana life lao, wanapiga biashara zao, mambo yanakwenda. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo wakina Abbah nao watakuja vizazi vingine hivyo hivyo. Ila kazi zinaendelea kama kawaida.
Challenge gani unakutana nayo sana sana kwenye kazi yako wewe unasema da, hii kikwazo kikiondoka ingekuwa fresh sana?
Kwenye kazi yangu si hakuna challenge.
Za kawaida. Maproducer wengi wanaangukia kwenye kuimba. Wewe vipi Abby Daddy?
Mimi na track mwanangu. Sema sija release video. Unajua dunia sasa hivi ni video. Lakini mimi nimeona nianze audio kwanza, watu wazoee sauti yangu. Then nitakuja kuachia video, lakini nimetoa track kama mbili hivi. Lakini nimeweka online tu, sijatoa as official.
Umezaa na msanii?
Hapana, haitokuja tokea na haitotokea.
Kwa nini unaogopa?
Siwezi, haitokuja kutokea.
Kuna siri gani kwa wanamuziki hao?
Basi si unajua kila mtu mapenzi yake tu. Yaani nimepanga siwezi kuja kuoa msanii wala mtu maarufu. Yeah.
Ila mtoto fulani wa Kizaramo hivi.
Mtoto fulani hivi.
Tanga Kizaramo.
Amna, mwanamke wangu mimi ni Mnyaturu. Oh yeah.
Kwa Singida.
Singida kama shombe fulani, kama zungu la unga fulani.
Kama shombe shombe fulani. Abby Daddy, shukrani sana mwanangu. Pamoja sana. Furahi kuona bro, long time.
Pamoja sana.
Kwa hichi mzazi ni tutakusikiliza.
Eh bwana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.